Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni kweli jana tarehe 11 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 1:20 kuna mama alionekana hapo kwenye ofisi za TANESCO na engineer ambaye ndio mkuu hapo alipiga simu kituo cha polisi kwamba kuna mama anamuona yuko hapo na yuko katika hali ya utupu. Kwa hiyo jeshi la polisi lilifika pale na likuweza kumchukua yule mama, na baada ya kufanya yale mahojiano ya awali inaonekana huyo mama ana changamoto ya afya ya akili. Na kabla ya kuonekana hapo, siku moja kabla alionekana hapo kwenye maeneo ya hapo mtini na vile vile sokoni akiwa amevaa nguo chafu chafu. Mama huyu baada ya jeshi la polisi kuona kwamba ana dalili zote za kuwa na afya ya akili, alipelekwa kwenye hospitali yetu hiyo ya mkoa ambako madaktari nao walimpokea na madaktari nao wamebainisha hivyo kwamba ana changamoto ya afya ya akili na ameanza kupata matibabu hapo hospitali. Na yuko wodi namba 9 hapo Homso.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapa. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.